Majensi mwachane na mimi. Hiyo kuniwekea pombe hapo, wekea mama yako. Don't bring nonsense to me. Utakataje miguu yangu uniwekee pombe hapo? Mimi ni rika yako. Tulisoma na wewe, mtakulana hata nyinyi. Nilikwambia watu wawili usicheze nao, usicheze na mfalme.
Mimi nimekunywa pombe, nimevuta bangi. Ukivuta msokoto ya kwanza tu unasikiaga mwili hivi. Natetemeka, natetemeka hivi mpaka nikipiga kamoja tu hiyo roho inanyamaza. Sisi ni kisirani, sisi ndio kisirani ile baya.
Sema no one. Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure. Mimi sijasema term one, wewe usiletee ujinga wewe. Maana mtaenda mkate hapo muedit mseme ati nimesema term one. Mimi term mbili ama 10 I have no problem. Nitairiwa 72. So what? Just come, just come, just go, just come. Whoever come is afande. Thank you. Maliza yako 10 ama ngapi?
You play football or
I don't play, but I'm from the land of Pelé.
no, your country, your country, you play
Pelé, soccer, football.
Oh, soccer.
Yeah.
Here we play this one.
Oh, yeah.
We kimbia, we learn. Here we kimbia. Kenya is you bring this one, we fight, then we kimbia. We know we are very good in that. Even if we have a record all over in the world, we can kimbia, we can run. Yeah, you bring this with stone, then we kimbia. Yeah, Kenya, we are very known. You bring sarakasi, police comes with the tear gas, with stone, then we... No. Let me start with the introduction. I'm 71 years old. I am not learned. The matter here is not education, it's a spiritual matter. I got salvation 1989, where after being in prison for 20 years, on and off. I was a robber, doing everything that's the devil was using me. For 20 years, only 2 years I enjoyed Christmas. The last 18 years, I was in prison. Sometimes I'll come on Friday, Tuesday, I'm back again to prison. I went to look for the witch doctors, maybe to cure me from being arrested. They treated me, but nothing. But one day, like today, the man of God came to prison. He was preaching about Jesus. Then I was a Catholic all those years. So I was looking this man who was talking about power. There is power in the name of Jesus. Then I was asking, can you give me this power? Hiyo ndio msaada mlikuja kutuletea. Mlikuta hatukuli hiyo matunda sisi. Akaja akachukua matunda. Kwa nini mlitufanya hivi nyinyi? Kwa nini mlitufanya hivi wa mama? Kwa nini mlituletea hiyo matunda? Wewe utaniambia leo jioni. Kwa nini? Nakwambia utanielezea leo jioni. Utaona, utaona, goja. Goja tufike kwa nyumba. Na wewe mwanaume ni kama mjinga, ni kama hatuna akili. Wanaume ni kama watoto tu. Si umuulize si hata ungemuuliza sweetheart, ni ile matunda tulikatazwa. Mwanaume ni kama mtoto, tukiimba tu anakula tu, anakula tu. Mama wakupige picha utrend, umehongwa.
Ukiona mtu amekukataa, shukuru Mungu uondoke, maana atakuwa kikwazo, atakuwa lutu, ataenda kukusumbua huko. Semeni kwenda kabisa, sema rudini huko.
Na kukatiwa. Unajua?
Ndiye
Unakaa Kenya?
Huko Kitui.
Kitui. Hujui kukatiwa? Kucheat.
Ai,
Una cheat. Una cheat.
Kuchizi.
Akidunia ni nyingi, guy. You are funny. Na hawa wenye, na nyinyi wa mama, kabla utake hiyo unataka mara tano. Hii githeri unawekea mtu githeri kila saa, itatoka hiyo kitu wapi?
Shut up. Pika uji, pika nini, lete jogo. Lisha mtu kwanza. Si ni sawa? Ndio unikamue ng'ombe, ukitaka kukamua patia ng'ombe majani. Ni sawa. Mtoe sadaka, kama mtoke kutoa mtoke hapa, hamjalipa nyumba hii. Toeni sadaka. Usio unafungua mlango pale kama watoi sadaka. Mtakuwa mkitolea kwa mlango pale. Bwana kwa matatu mnalipa. Hiyo masaa mmekalia hii kiti yote hiyo masaa hiyo. Mtakuwa mnalipa na masaa. Wale masingle mother. Wewe ni single mother. Na ni pastor. Kanisa yako si inajaa wanaume sana. Si wanakuja. Imagine na vile wewe ni kipande cha mtoto. Ai, wewe una attract. Ningetaka kuona akihubiri kidogo. Sisi ni untouchable. If you try, you face the consequences. Sijasema hakuna vita. Hata mimi napenda vita. Napenda sana vita. Napenda vita sana hata mimi. Mimi napenda vita. Siwezi kaaga na hii AK47 hii nikitembea nayo na takataka zinitukane hapa. Nitawatupia mshale mshanganyikiwe mkulane wenyewe. I swear before God. I know my God. I will revenge. Sabina ukienda, sababu wewe ni wa siasa, hii kiwanja muachane nayo. Na kama mnataka mchukue. Hii kiwanja ilitengenezwa 1980, plot 1980. Jana lawyer ameniambia kiwanja hiyo ni ya 1980 ndio title ilitoka. Mimi ni third buyer. Ndio Sabina usikilize hiyo, maana najua uko na namba ya wakubwa. Waambie tu ni nini Ng'ang'a sasa mnafuatana na yeye, na ni wasimu atatuletea wasimu. Ukisema mimi ni mtu mzuri si nitapendwa, wewe sema ni wasimu. Waenda wapi?
Nilikuwa nimekuja kwa kanisa kuomba,
Kufanya nini hapo? Kuomba nini?
sababu nilikuwa na shida.
Shida gani?
Nyumba yangu ilifungwa, bibi akanitoroka na watoto. Bibi akanitoroka na watoto. Sasa nikaachwa hapo, sina mbele wala nyuma. Nilikuwa na kwa TV tu, kwa sasa TV, kwa sister yangu, nikasemaje nikuje kuomba.
Sasa ukaja kulipiwa nyumba.
Hapana, nilikuja tu kuomba tu.
Umekuja kulipiwa nyumba.
Kuomba tu niangalie kama nitapata usaidizi kwa Mungu.
Kuomba.
Yeah.
Sasa unalala wapi?
Kwa rafiki yangu.
Kwani kuna shida gani? Kuna rafiki yako, si ukae tu. Mke wako yuko wapi?
Alienda kwa Kajiado.
Wapi? Kwao ama kufanya kazi?
Kwa andi yake.
Eh?
Kwa andi yake.
Haya. Kaa tu. Sasa nyumba ulilipa pesa ngapi mara ya mwisho?
Mara ya mwisho nakanga nyumba 2000.
Eh?
2000.
Sasa imefungiwa ngapi?
Imefungua tu mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kwa hivyo nikikupa 6,000 utakuwa umerudisha nyumba.
Nitalipa nyumba nijipange na chakula.
Eh?
Nitalipa nyumba nijipange na chakula.
Aya, si nikupe 10. Hesabu. Hesabu kama ni 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Wapi Kanyi? Kanyi. Hizo nguo umevaa utoe. Jumapili upatie huyu. Kama hutatoa umnunulie yake. Leo kimeumana leo. Leo. Leo ni kubaya leo. Kialie.